Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ambayo yameweza kutokea hapa nchini hii leo siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi ni wa Aprili mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8, ukipenda Eagle Ezra. Serikali ambayo iko mamlakani niliweza kuwaambia na nitazidi kuwaambia kwamba hii serikali haikukuwa tayari kuweza kuwafanyia Wakenya kazi. Hii serikali iliweza kuingia mamlakani ili kuweza kujitajirisha na kuweza kuwakandamiza wananchi. I think mumekuwa mkisikia na mnaendelea kusikia kwamba Wakenya wanaendelea kuuziwa mbolea ambayo ni fake, gushi, uchafu wa ng'ombe, uchafu wa punda na uchafu wa kondoo pamoja na mbuzi. Hiyo sakata ikiwa inaendelea hapa nchini, sasa taifa la Kenya limeweza kuamka na kuweza kuhusisha Tanzania kwamba mbolea ambayo Wakenya walikuwa wanauziwa, mbolea gushi, iliweza kutoka Tanzania. Na Tanzania imeweza kuamka kipindi ambapo William Ruto yuko Tanzania kwenye ziara yake, wameweza kumuembarrass William Ruto kwa kuweza kureply kuhusiana na hii scandal ambayo wanataka kuhusisha Tanzania. Tanzania imeweza kuambia wizara ama serikali ya Bwana Ruto kwamba wasije wakawahusisha ndani kwenye maswala na kuweza kuwauzia Wakenya mbolea mbaya, kwani Tanzania haijawahi unda mbolea ambayo ni mbaya na hakuna siku ambayo mbolea imeweza kutolewa Tanzania ikaletwa hapa nchini. Kupitia kwa waziri wa kilimo wa Tanzania mwenye anaitwa Hussein Mohamed Bashe ameweza kukemea kitendo cha serikali ya Kenya kuweza kujitokeza na kuweza kuhusisha taifa la Tanzania eti kwamba waliweza kuungana wakaunda mbolea mbaya. Tanzania ikaunda mbolea mbaya ikawauzia viongozi fulani ndani ya serikali, kisha hao viongozi wakaweza kusambaza kuelekea kwa wananchi ili waweze kutumia mbolea ile kwa minajili ya upanzi. Mambo yamechemka na ndiyo yameanza. Zaidi ya wabunge 110 tayari baada ya hii scandal ya fake fertilizer kuweza kusambaa hapa nchini, wananchi, wapanzi, wakulima wakilia kwamba wameweza kupata hasara kubwa. Wabunge 110 wamekwisha kusanya sahihi na kisha wakawasilisha mswada kule bungeni kumuondoa mamlakani Bwana Mithika Linturi, waziri wa kilimo, kwa kuweza kushindwa kutatua swala la fake fertilizer hapa nchini. Hatujui iwapo Mithika Linturi ataweza kuona lango. Sasa baada ya wandani wa William Ruto, bloggers wa William Ruto, viongozi wa William Ruto kuweza kuona Mithika Linturi ameweza kuweka kwenye debe kikaangio, wameamua kukuja na propaganda kuhusisha Tanzania eti kwamba mbolea ile iliweza kutoka Tanzania, kitu ambacho kimeweza kufanya serikali ya Tanzania inayoongozwa naye Mama Samia Suluhu kupitia kwa waziri wa kilimo Hussein Mohamed Bashe kujitokeza wazi wazi na kuweza kuvunja ukimya kuhusiana na jinsi ambavyo serikali hii ya William Ruto inataka kuhusisha Tanzania kwenye uuzaji wa mbolea ambayo ni feki. Mapema mnamo siku ya Jumatatu, Alhamisi kuniradhi, kuna huyu wakili mwenye anaitwa Ahmed Nasir Abdullahi, mtu wa karibu kabisa na William Ruto. Unajua Ahmed Nasir Abdullahi hawezi kuzungumza kitu kama hajaweza kuambiwa na serikali. Akaja kwenye mtandao wa X ambao hapo zamani ulikuwa unaitwa Twitter, akapost hivi, mpenzi mtazamaji: I now have actionable intelligence that the fake fertilizer was manufactured and procured from Tanzania. I challenge Waziri Linturi, National Cereals National Cereals and Produce Board and MIMS to tell Kenyans the quarry in Tanzania where they got manure, sand and stones were mixed and in what proportional. Did the KRA receive taxes from MIMS or did the fake manure pass through panya routes? Huyu Ahmed Nasir ni mwandani wa William Ruto, na hivyo basi hichi ni kitu ambacho kiweza kuzungumziwa ndani ya serikali. Anatuambia kwamba yuko na intelligence a report kwamba mbolea hii iliweza kutoka Tanzania, iliundiwa Tanzania na ikaweza kununuliwa kutoka Tanzania ikakuja hapa nchini. Mahala ambapo anauliza kama iliweza kupitishwa kuja hapa nchini, kumaanisha mpaka KRA ilikuwa inajua. Maneno hayo hayakuenda chini, mpenzi mtazamaji. Tanzania wameweza kujitokeza na kuweza kureply kuelekea kwa hizi tuhuma ambazo huyu wakili Ahmed Nasir, Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi ameweza kutuhumu Tanzania. Unanielewa? Ni vibaya tena zaidi, unajua, kuweza kuaccuse taifa lingine. Unajua, acha nikwambie, unaona hii fake fertilizer scandal, it's in between agriculture ministry, ambapo tunaambiwa kwamba shemeji yake Mithika Linturi ndiye aliweza kupewa zabuni ya kuweza kusambaza mbolea na Mithika Linturi. Hawa wawili ndio wanajua penye waliweza kutoa mbolea, lakini sio Tanzania. Sasa waziri wa Tanzania ameweza kujitokeza na kuweza kureply kuelekea kwa post ambayo Ahmed Nasir Senior Counsel aliweza kuipost. Akakuja akareply hivi: "Brother, is this comment intended as part of the usual banter between Tanzania and Kenya or are you serious?" Akamwambia hivi, je, hizi posti zako ni zile za kawaida zenye huwa una post ukiwa unatusi Tanzania? Hapo penye aliweza kumwambia, "Brother, is this comment intended as part of the usual banter between Tanzania and Kenya or are you serious?" Akaendelea hivi, "Tanzania is not connected to any fake fertilizer scandal. So please do not associate us with the popular hustler culture." Mambo yamechemka. Anamwambia hivi, Tanzania haihusiki kwa vyovyote kuwauzia Wakenya mbolea ambao ni mbaya. So tafadhali usije ukatuhusisha kwenye ile slogani yenu ya kuweza kuwadanganya na kuwakoni wananchi kwamba ni hustler culture. Mambo yamechemka. Akaendelea hivi, "Tanzania does not export counterfeit commodities including fertilizer to Kenya. We are well aware of the exact nature of the goods our two companies have exported through official channels. Please address your own issues with shortcuts and questionable practices, as our trade policies are governed by principles rooted in integrity. If there is a mess, I recommend you clean it up. Do not implicate Tanzania. It is not our way." Aliweza kumwambia vizuri kabisa kwamba Tanzania haijawahi unda mbolea ghushi. Wewe mmeisikia kweli kuna mambo mbaya mbaya yametokea Tanzania? Umeisikia serikali ya Tanzania ikiwauzia watu wao vitu ambavyo ni ghushi? Akamwambia hivi, tunajua kampuni zetu ambazo zinatoa bidhaa hapa nchini sio mbolea kuelekea Kenya, na hizo bidhaa hazijawahi tangazwa kwamba ni ghushi. So akamwambia hivi, tafuta njia ambayo mtajaribu kusolve issues zenu za Kenya kupitia kwa njia ya mkato, shortcuts, kuliko kutuhusisha sisi Tanzania. Akamwambia kwamba kama kuna mambo mabaya ambayo yameweza kutokea Kenya, tafuta njia mzuri ya kuweza kufanya nini, kumaliza hayo mambo mabaya ambayo yameweza kutokea Kenya. Tafadhali usije ukahusisha Tanzania. If there is a mess, I recommend you clean it up. Do not implicate Tanzania. It is not our way.
Anamwambia vizuri kabisa, kama taifa lenu limeweza kuhusika kwenye masuala ya kuweza kuwauzia Wakenya mbolea mbaya, mafi ya kuku, mafi ya ng'ombe, mafi ya punda, chukua yule waziri, wale watu ambao wanahusika kuweza kukagua mbolea, wafute kazi, wafungulie kesi, kisha muweze kufuata channels penye waliweza kutoa mbolea. Clean it up. Hiyo ndio njia unajua Tanzania walikuwa wanafanya kipindi cha Pombe Magufuli. Kitu kikitokea kama ni wizara fulani, yule waziri anaachishwa kazi, alafu uchunguzi unaanzishwa. Akipatikana yeye ndio mwenye makosa, ndani. Welcome to Kenya, mahala ambapo waziri anakuwa accused, wanaanza kusema ni Azimio propaganda. Sasa kipindi ambapo wandani wa William Ruto wanasema kwamba ni Tanzania iliweza kuwauzia mbolea, kisha Kenya ikaweza kuwauzia wananchi. Let me ask you Maina, kipindi ambapo mbolea hii ilikuwa inatoka Tanzania kuja hapa nchini, tunajua kwamba kabla bidhaa ambazo zinatoka maybe Uganda, Somalia, Tanzania kuweza kuingia hapa nchini, tuko na border management team ambayo inakagua wasipitishe silaha hatari. Lazima wangekagua kama ni mbolea safi. Hiyo timu ilikuwa wapi kipindi ambapo wanaleta mbolea mbaya hapa nchini? Kama ni ukweli, hiyo timu ilikuwa wapi kipindi ambapo mbolea chafu inaletwa hapa nchini? Kumaanisha hiyo timu ambayo iko kwenye border between ya Tanzania na Kenya walikuwa wamelala ama wakapokea hongo. Kumaanisha mpaka wale watu wa kukagua bidhaa kwenye boda wakamatwe, wawekwe ndani, because maybe waliweza kupewa pesa wakaruhusu uchafu, Wakenya waweza kuuziwa uchafu. Nambari 2, iwapo huu uchafu wa ng'ombe, mafi ya ng'ombe, mafi ya punda, mafi ya mbuzi, siogopi kutamka hilo jina, na iwapo kama nimeweza kukosea kwa kuweza kulitamka hilo, pole. Iwapo viliweza kutoka Tanzania vikakuja hapa nchini, first of all, tuko na tume za serikali ambazo zinakagua bidhaa kabla hatujaweza kuuziwa. Tuko na KEBS ambayo inakagua kwanza, kisha ina certify kwamba bidhaa hizi ziko na viwango ambavyo vinahitajika na udongo. Bidhaa hizi zinaafikia zile viwango ambavyo udongo unahitaji. So KEBS ilikuwa wapi kipindi ambapo walikuwa wanafanya uchunguzi kuhusiana na hii mbolea? Pili, NCPB. NCPB ndio iliweza kupakia mbolea kwa magunia ya 50 kg, 100 kg, kisha wakaweza kupiga stamp. Walikuwa wapi kipindi ambapo mbolea inasemekana kwamba iliweza kutoka Tanzania? Kumaanisha hao watu wote waliweza kulala na watu wote waliweza kuhusika kwenye kuwauzia Wakenya mbolea mbaya. Tukianzia waziri afutwe kazi aende nyumbani hadi uchunguzi uweze kufanyika. Shemeji yake akamatwe. Wale watu wa boda kama mbolea iliweza kutoka Tanzania wakamatwe. KEBS wakamatwe. NCPB wakamatwe. Ndiposa tuweze kumaliza corruption hapa nchini. Endapo tutaweza kumtetea Mithika Linturi Geoffrey, tutakuwa tumepalilia ufisadi hapa nchini. Skendo nyingine itaenda kutokea, alafu usikie kama Mithika Linturi aliweza kuachwa, mimi ni nani nitakuja kuwekwa kwa jela? Unanielewa mpenzi mtazamaji? Sijui wazo lako ni lipi baada ya Kenya kuweza kusema kwamba Tanzania ndio iliweza kuuzia Kenya mbolea ambayo ni mbaya. Tanzania kupitia kwa waziri wameweza kujitokeza, wameweza kujitetea. Na William Ruto yuko Tanzania ameweza kupokea embarassment. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 ama ukipenda Eagle Ezra. Usije ukaondoka bila ya kupiga subscription mpenzi mtazamaji.